Mung'aro alipokuwa mheshimiwa ndo tulikuwa tukitembelewa namna hii na bursary tulikuwa tukipata vizuri sana, lakini kutoka hapo wazazi wanajaza bursary lakini hawapati kwa sababu ule uongozi ulikuwa uko mbali na sisi. Lakini mfumo huu mpya ambao umeanza, nina imani nao kwa sababu vile ambavyo nimeuona uko na uwazi, na yule mtoto ambaye ni mlengwa atapata yeye na hakutakuwa na ufisadi. Kwa hivyo tunashukuru kama Sosobora Secondary School.
Kulikuwa na changamoto fulani kupitia hii basari, manake tulikuwa tujaza basari kama wazazi, tu apply zaenda kule, ni wenye wana apply ni wengi, zinaenda kule zinakaguliwa, unapata mara ya kwanza hupati, mara ya pili hupati, mpaka kama mimi mzazi nasusia kujaza kwa sababu najua hata nikijaza tena sitapata. Sasa hiyo imekuwa changamoto kwa vile Amina mwenyewe ameamua aje mashinani. Ninashukuru sana kwa sababu imekuwa rahisi kwangu mimi kama mzazi kuja shule kujaza, najua hiyo niko na uhakika kuwa nitapata.
Hivi sasa naleta mfumo mpya hapa Malindi, mfumo wa kuwa, kwa sababu mimi mbunge ni jukumu langu kujenga madarasa na kuangalia infrastructure ya primary na secondary schools. Hizi madarasa ambayo najenga lazima ziwe zina wanafunzi, na wanafunzi kukaa pale ndani ni nini? Ni karo ya shule, si ni hivyo? Sasa mimi nikisema nimekuja hapa kulipia hawa watoto basari, nimefanya makosa? Ama nyinyi mnataka vipi? Mnataka hati watu wa apply wapate watoto 30, watoto 200 na wawe hawajapata? Leo hii nimekuja na timu yangu, na ndio maana mumeona wamekuja pale na form za basari, na nyinyi kama wazazi mumeambiwa musaini pale, si kila mzazi pale amesaini, na mkaleta kitambulisho chako na kadi yako ya kura, tuweze kujua kwamba wewe ni mtu wa wapi, ni mtu wa hapa Malindi. Jambo la kwanza, sitoki mtu wa Watamu aje apate basari hapa na watu wangu wa Malindi bado hawajapata, hilo mimi sitalikubali. Asitoke mtu wa Ganze aje hapa aidanganye apate basari yeye, watu wangu mimi wasipate, hilo mimi sitaki. Mfumo wa saizi wenye ambao tulikuwa tunautumia kabla, mwingine anaweza kupata 30,000, mwingine 20 na mwingine akose kabisa. Kwa nini? Na sisi tumesema tuko sawa mbele ya macho ya Mungu, na sisi sote tunalipia ushuru hii Kenya. Sasa leo hii nataka nitangaze wazi na mulijue wazi, kuanzia leo, tunaelewana? Kuanzia leo nyinyi watu wa Mkondoni hamutakuja Malindi kuchukua basari. Basari zitawafata huku mashinani nyinyi wenyewe. Tumeelewana vizuri hapo? Tumeelewana vizuri hapo? Siku mkisikiwa ni siku ya basari na mbunge anakuja, wazazi mujitokeze kwa wingi, kwa sababu zile form za basari mimi siwezi kutoa kama wewe mzazi mwenyewe na chifu na principal hajaeka signature pale kutueleza kwamba wewe ni mtoto wa wapi, wa Malindi. Basari ambazo zitakazokutoka, hakuna mtoto ambaye atapata pesa nyingi kuliko yule mwingine. Na mimi hii program naenda kuwapatia watoto wote 10,000 na ili kuhakikisha kwamba tumeweza kusaidiana. Masuala ya basari si kwamba mbunge alipe kila kitu, naomba hapo tuelewane. Masuala ya basari ni masuala ya kusaidiana. Tumeelewana vizuri hapo?
Kwa sababu mlimpigia kura mkamwamini kama mbunge wenu, na yale ambayo ameyafanya siku ya leo ama ataenda kuyafanya siku ya leo ni kitu ambacho ni cha manufaa kwa wanafunzi wetu. Watoto hapa wametoa taarifa wakisema kuna watoto wengine mpaka ninavyoongea hapa bado wako manyumbani hawana school fees. Lakini kwa kila mwanafunzi ambaye atapata nafasi siku ya leo kupata basari, tunajua ni vita vingi ambavyo vinakuja, manake sio kila mtu atafurahishwa na hiki kitendo, na nina ujera ulongo. Kwa hivyo mnaposikia kuwa mawe yanatupa kwa Mheshimiwa Amina, naomba mumpatie support.
Kila mahali ambapo kuna secondary school ilikuwa imekwama na wakati na tarehe ya kutoa check za bursary ilikuwa haijafika, niliyeyukwa na moyo na nikaona kwamba ni vizuri niwasaidie mapema waweze kusaidika. Na nafikiri mwalimu mkuu utakuwa pamoja na mimi ya kwamba toka mjenge sekondari ya secondary ya Mkondoni, katika uongozi wangu mimi ndo wa kwanza kupata pesa nyingi nyingi za basari.
Hapo njaa tuko nayo, lakini hakikisha ya kwamba Mkondoni Secondary School ama shule ziko katika Jilore Ward zimepata pesa mingi zaidi.